Mm.
Yani tumuombe Mungu asaidie, atusaidie sana tu, waache kuuana, maana na wao sote tumeumbwa na mtu mmoja, tumeumbwa na Mungu tu.
Mm.
Unaona, sio kwamba tumeumbwa kutokana na Adamu.
Mm.
Aha. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie, sisi ndiye aliyetuumba, madhehebu sijui nini, lakini sema kupanga mipaka, sisi tumepanga wenyewe
Mm. Mm.
mipaka ya dunia na sijui taifa gani ili gani ili gani au sijui kabila nini nani, lakini mtu yoyote anaruhusiwa kwenda popote pale, tena bila kuulizwa pasipoti.
Mm. Mm.
Unaona, bila kuulizwa pasipoti au visa, yani mtu yoyote katika hii dunia.
Mm.
Unaona, sasa nikikuuliza swali, mfano hao wanaogombana sasa hivi Palestina na Israeli, amehamia huyu baba yetu wa imani,
Mm.
sawa eh?
Ndio.
Alipokuja kuhamia pale, aliingia kwa taratibu gani?
Mm.
Kwa pasipoti, kwa visa?
Alienda tu kwa mguu akafika pale akanunua eneo lile.
Akanunua, lakini kwa kuingia mle kabla hajanunua eneo, kwa pasipoti, kwa visa.
Eh, hamna visa aliyotumia, maana alitokea kusini mwa maeneo hayo hayo.
Tuishie hapo, nitakutafuteni baadaye, ngoja niende kazini leo, si Jumapili.
Eh.
Kwa hiyo hujanipatia jibu. Hilo ni gumu, yani hata ufanyeje.
Eh,
Aliingia kwa pasipoti, kwa visa.
Sasa passport na visa kipindi hicho inatoka wapi Santiago? Yeye alipewa maelekezo na Mwenyezi Mungu kwamba atoke kule anakoishi aende katika ardhi fulani.
Aha.
Na alipofika pale kabidi anunue eneo kwa ajili ya yeye kuishi na kwa ajili ya maziko na mifugo yake pia.
Mudiso, unajua Mudiso anakwambia
Umeona? Sema sasa, kabla ya hapo watu wa pale katika historia wa Palestina na Wayahudi waliishi kwa amani tu, umeona, hakukuwa na shida, wameishi kwa amani kwa miaka mingi, umeona.
ndio. Mungu, unasikia Mpoki?
Eh.
Mungu alimwamrisha akamwambia nenda pale uishi pale. Ina maana passport na visa havikuwepo, ndio nachokimaanisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa aliyeleta passport na visa na kupangia watu kuishi si mzungu eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mzungu ndiye anayevuruga dunia. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza hapo, huyu Ibrahim baba yetu wa imani alipokuja pale kuishi Palestina, alienda kwa passport au alipangiwa na Mungu? Na kweli ama nenda ukaishi pale hivi na hivi. Sasa masuala ya passport na visa yamekuja kuundwaundwa na hawa wauni hawa. Kwa hiyo binadamu sisi ni wamoja, hatutakiwi kuingia kwenye nchi yoyote na kuulizwa mapasipoti na visa. Hicho ndio kinachotuletea matatizo na shida kubwa hapa. Umeona? Ndio maana mimi nakwambiaje, siku moja unasikia Mpoki,
Eh.
nataka nije nizungumze na wewe na Mudiso, alafu siku nyingine na Mwakilembe na wewe
Mm. Mm.
unajua nataka tuje tutumie nini kwanza.
Mm.
Kataa kabisa, walisha yakataa. Kwa hiyo Mungu sisi anavyotuelekeza jinsi ya kuishi na jinsi ya ubinadamu. Unajua tukifata maandiko au hata maandiko ya kuaminika na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, watu wamekengeuka sana Mpoki. Tukiyafata hayo dunia tunaweza tukawa wastaarabu, na usimwone kibaka, usimwone hata jambazi. Sasa mfano mimi kinachonichukizaga kitu ambacho nishawahi kuona, wewe ni mwanaume Mpoki, mpaka kuna watu wengine wananiambia bwana, uje utuonyeshe huyu Mpoki aidha waweza kupiga hata picha tutumie. Niambia sawa, Mpoki ni mwanaume, wewe unawezaje kufunga ndoa na mwanaume mwenzio Mpoki? Nikifikaga hapo mimi ndo maana huwa sitaki kuongea na sitaki. Watu hawajaona hata ya Sodoma na Gomora.
Sasa hizo si ajenda, hizo ni ajenda zao wenyewe za kupunguza idadi ya watu duniani, ikabidi wapromoti na kutangaza ushoga. Ushoga ni ajenda zao wenyewe za kupunguza watu duniani.
Na mataifa yote na kama wewe ni mtu ambaye unapinga huo ushoga, basi utakosa misaada kutoka upande wa Marekani na upande wa mataifa ya Ulaya. Kwa ni ajenda ambayo inafadhiliwa na inapewa nguvu kubwa mno duniani kote, kwamba ni ajenda ambayo inatakiwa ipewe kipaumbele. Wote waliokataa, umeona aliyotokea Uganda, umeona kwa Museveni.
Hapa.
Museveni si amewekewa vikwazo vya kutosha, ameondolewa katika moja ya mataifa ambayo anapokea misaada kutoka nchini Marekani. Umeelewa? Papa si amezungumzia mara kibao. Umeona viongozi mbalimbali, lakini Ulaya ni kitu ambacho cha kawaida mno, kitu cha kawaida mno. Ndoa za jinsia moja Ulaya zinafungwa mpaka makanisani. Unaona, Mashariki ya Kati hapo Israeli ndo senta wako wengi sana, yani wengi sana au mashoga. Kwa hiyo watu wameacha kuishi katika misingi ya kimungu. Watu wamepoteza ule upendo na ule uhalisia. Watu hawana tena yale yanayoitwa maadili, isipokuwa tumetanguliza mbele tamaa na ubinafsi na chuki ambazo zinatuletea matatizo makubwa. Sasa kwa mfano wewe unafikiri kwa Urusi kusapoti labda kuunga mkono ama kutangaza kwamba yuko upande wa anaisimamia Palestina na nini kwamba ipate uhuru wake, unafikiri Marekani anaweza akafurahi? Hawezi kufurahi, si ndio? Umeona? Unafikiri Urusi na China na Irani lili swala kama vile wanalikwepa kwepa ama wanasupport kinyume nyume upande, wanatoa misaada hivi na vile, unafikiri Marekani anafurahi? Unafikiri nini kinachoenda kufanyika hapo? Ni kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wanaweza wakakaza kamba zaidi kwa upande wa Urusi, wa Ukraine, wakakaza kamba zaidi, yani wakakaza zaidi, umeona? Kwa sababu tunaishi katika mazingira ambayo chuki ndio inafanya kazi zaidi kuliko nini? Kuliko upendo. Umeona? Kwa hiyo sasa ukiangalia kinachoendelea ni kwamba linavyoibuka jambo hutengeneza jambo lingine. Haya makundi yale Hezbollah wa Lebanon, sawa, wanashambulia Israeli. Makundi mengine huku ya hawa Wahouthi wanashambulia Israeli. Wote hawa Hamas, Islamic Jihad, wote hawa wanafadhiliwa na nani? Na taifa moja ambao ni Irani. Sasa jiulize sasa, sawa? Unafikiri Marekani na Umoja wa Ulaya wanawachukuliaje Hamas, wanachukuliaje Hezbollah, wanachukuliaje nani na au Wahouthi ama Islamic Jihad? Unafikiri sasa katika mpangilio huo ambao raia, maana wale waliokufa pale Israel wale ni wazungu. Umeona, wale ni wazungu. Wale ni wazungu. Tunafahamu Wayahudi wa leo ni asili yao ni wale Ashkenazi na Khazarians ambao wanatokea mashariki mwa Ulaya. Umeona? Ndio baadaye wakaja kaadapti utamaduni wa Wayahudi wa kale, wakajiita wao ndo Wayahudi ama wao ndo wa Israeli. Sasa jiulize sasa kwa matukio yanayoendelea sasa, unafikiri nani anaweza kaa yuko tayari kuyazungumza? Kwa sababu huyu ameshaumizwa, huyu ameshaumizwa, wote wako, yaani bado wote wana nguvu, wanataka waendelee kumalizana, wote bado wana nguvu. Ni mpaka mmoja atakapozidiwa, mmoja atakapozidiwa ama mmoja atakapopata akili, ndipo anaweza kaa mezani, lakini bado hawawezi kusahihisha makosa ambayo wameyafanya nyuma, hawawezi kuyasahihisha yale makosa nyuma yamefanyika mengi mno, makosa ambayo yamefanyika nyuma ambayo ni mengi mno, pengine amefanya Marekani au kafanya Israel au kafanya nani. Haya makosa ndo yanayo hukumu baadaye ya Palestina, baadaye ya Israel. Sio, umeelewa? Haya, wewe unafikiri sasa hivi wale Hamas walio watu 1400, kwani kinachoendelea sasa hivi ni nini? Si kisasi? Ina maana Israel inalipa kisasi kwa nani? Kwa watu wa Palestina, kwa Hamas. Sasa kisasi na kimekuwa ni zaidi ya kisasi mpaka umefikia hatua kama tunataka tuwamalize Hamas. Unaweza ukawamaliza Hamas ndani ya siku moja? Unaweza ukamaliza? Huwezi kuwamaliza watu, watu huwa hawaishi. Umeona, upinzani huwa hauishi. Sasa unavyojenga mazingira ya kumaliza watu, maana unajenga chuki kwa miaka mingine 20, miaka mingine 30. Okay, sawa. Wale watoto ambao wameuawa, wazazi wao nafikiri wanaweza kaisamehe Israeli? Haya, vijana ambao wanakuwa sasa hivi wanakuwa wamebeba mablangeti, ni wakimbizi. Unafikiri wao wanaweza wakaisamehe Israeli?
Hapana.
Unafikiri haya watu wote duniani ambao ni Waislamu, unafikiri wanaweza kaisamehe Israeli?
Hamna.
Wakristo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hii ni bonge ya issue moja nyeti, issue moja kubwa sana, kwamba kuna vitu vinahitajika. Kuna na pia kingine ni kwamba msimamo uliopo ni wazi kwamba pale pana changamoto nyingi sasa nini za udini ndani yake. Umeona historia, uchumi, siasa, pale ni pamoto sana. Ukiweka hili mezani halifai.
Weka hili, ukiweka hili mezani halifai. Kila upande unasema hili au kubana huku hatuwezi, huku tunaweza. Kila upande unaangalia upande wake na kila upande hauridhiki, kwa sababu kuna mambo ya udini, kuna mambo ya ukanda, kuna mambo ya ardhi, kuna mambo ya siasa. Yuko Marekani, wapo kina nani, yupo Irani huku. Kwa hiyo unakuta ni vurugu. Kwa yani nani, yani wanakaaje mezani? Wanazungumza nini? Wanazungumza nini?
Nasemaje?
Watakachozungumza sana sana ni kusitisha mashambulizi basi, lakini chanzo kikubwa chenyewe watakiacha kama kilivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, watu wamekengeuka,
Ni kweli, ndio maana
watu wameharibika vichwa vyao. Hata hivyo vitabu ambavyo wanavizungumzia, hivyo vitabu, hayo maandiko hawayafuati. Umeona?
hakuna mtu anayeyafuata, yupo.
Wameshika tu vitabu vyao, lakini hawafuati inavyotakiwa. Lakini pia viongozi wetu, umemsikia jana Hassan Nasrallah yule wa kiongozi wa Hezbollah,
Hamna.
hujamsikia? Ameongea ametoa hotuba ya lisali moja na dakika 30. Amehutubia wanachama wa Hezbollah, maelfu ya Hezbollah huko nchini Lebanon. Umeona misimamo leo ameongea? Ameongea misimamo mikali na ameonya, ameonya, ameonya na ametishia kushambulia mpaka meli za Marekani, ametishia sana. Umeona, ametishia sana na ametangaza vita. Yaani anasema tukitaka tutaingia. Sasa hivi sio vita bado. Sasa hivi tunashambulia kwa hii sio vita bado, lakini tukitaka tutaingia. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, bado mambo unavyoyaona ni magumu, na kila kiongozi anayesimama anatoa maonyo. Anatoa maonyo. Ni wachache ambao wanahimiza kwamba mashambulio, watu wote pande zote mbili wajizuie. Ni wachache. Ukimsikia Irani vitisho, Yemen vitisho, ukienda Hezbollah vitisho, Israeli mwenyewe ndio hivyo, amejaa sumu mbaya, anashambulia kila kukicha. Wakae mezani wanazungumza nini? Kwa labda sasa pale watakapona wamefikia stage wametoshana nguvu. Kama sasa unavyoona Ukraine na Urusi. Urusi tayari vita vimeshaisha, mwendo ameumaliza ule. Ukraine ndo anapambana kwa sababu ameathiriwa, ameathirika mno, amepigika mno, nchi imeharibika mno, ndio inabidi Ukraine apambane, lakini bado hawezi. Haya, baada sasa unafikiri ya Israel kupiga kupiga kuua kupiga kuua, unafikiri Hamas utaridhika? Hawezi ridhika sababu watu wao wamekufa wengi. Kwa watataka na wenyewe pia vile vile wafanye kama vile wafanya Israel. Ndio miaka na mikaka, miaka na mikaka, miaka na mikaka, vita hivi wataendelea kupigana. Isipokuwa tu lazima mmoja, Malioja, nimalizie Santiago. Ndugu yangu Malioja anasema hivi, njia pekee ya vita hivi kuisha, mauaji haya kuisha, ni mpaka pale ambapo Waislamu wote duniani na Palestina kwa jumla yake watakapokubali kwamba Israel ni taifa. Umeona sasa shida, unaona sasa? Umeona? Lakini pia vile vile kwa Israeli wakubali kwamba Wapalestina nao wanafaa kuishi pale. Umeona?
Sawa.
Ndio pendekezo la Umoja wa Kimataifa 1948 kwamba wote wana haki ya kuishi pale. Sasa ukisema kwamba hawa hawana haki ya kuishi hapa, oho, umechokoza. Umechokoza. Kwa hiyo Santiago, ni mgogoro mzito kidogo, kuna mambo mengi tunajitahidi kutoa kile tunachokifahamu katika mazingira hayo ili kila mtu tu balance story basi. Mimi nikienda.